Kuna mambo ambayo ni vizuri kabisa tukayaweka wazi, yakaeleweka vizuri tena kwa wepesi, kwa sababu vinginevyo imani ya Kikristo inazidi kutoka katika njia. Yaani ile njia ya Mungu ni hii, lakini sasa tunakwenda katika njia ya tofauti. Na hii inatokana na baadhi ya wahubiri, lakini pia inatokana na baadhi ya waimbaji, nyimbo wanazotunga hazina utamu wa kibibilia. Sasa unakuta mtu anakwambia anaimba wimbo, anakwambia ya kwamba Mungu atakufanya kuwa kichwa na wala sio mkia. Anaimba hivyo na amekazana kweli kuimba kwamba utafanywa kuwa kichwa na wala sio mkia. Sasa tuangalie mara moja kile ambacho Biblia inazungumza. Je, ni kweli Mungu amesema atakufanya kichwa na sio mkia? Ni kweli? Yani ndio maudhui ya kile ambacho Mungu amesema, ndio muktadha, ndio context ya kile ambacho Mungu amesema. Ukisoma kitabu cha Kumbukumbu ya Torati ile sura ya 28, Mungu kabla ya kuzungumza habari ya kumfanya mtu kuwa kichwa wala mkia, alizungumza akasema maneno haya. Kumbukumbu ya Torati sura ya 28 mstari wa kwanza. Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani, na baraka hizi zote zitakuijilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Unasikia? Yaani baraka zinakuja unaposikia kile ambacho Mungu amesema. Anasema utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii na kutunza kuyafanya maagizo yake. Yaani usikie sauti ya Mungu kwa bidii, halafu uhakikishe unatunza kufanya kile ambacho Mungu amesema. Alafu baraka zinakuja. Na katika baraka hizo, moja ya baraka ni katika ule mstari wa 13, anasema hivi, Bwana atakufanya kuwa kichwa wala si mkia. Alafu haishii hapo, anaendelea tena, anasonga mbele kukukumbusha. Anasema hivi, Bwana atakufanya kuwa kichwa wala si mkia, nawe utakuwa juu tu. Unasikia? Wala hui chini, utakaposikiza maagizo ya Bwana Mungu wako. Unasikia maneno hayo? Maagizo ya Bwana Mungu wako. Anasema ni kuagizayo hivi leo kuyaangalia na kuyafanya. Unasikia? Yaani si tu kwamba Mungu atakufanya kuwa kichwa na wala sio mkia. Usikie kile ambacho amesema tena kwa bidii, yani uweke mkazo kutafakari kile ambacho Mungu amesema ili kizame katika moyo wako. Halafu kikishazama kinakupa nguvu ya kufanyia kazi kile ambacho Mungu amesema. Halafu unafanyia kazi kile ambacho Mungu amesema, halafu ndipo unapopata matokeo ambayo Mungu anasema kwamba utakuwa kichwa, yani utastawi, utafanikiwa, utakuwa juu, yani hautakuwa chini. Sasa usiposikia sauti ya Mungu kwa bidii, unasikia, au ukasikia tu, unasikia, lakini usifanye. Mimi nataka nikwambie hivi, nataka nikwambie mapema, unasikia sasa? Fungua antena za masikio unisikie. Yaani ni hivi, kama haufanyi maagizo ambayo Mungu ameyatoa, si tu kwamba hautakuwa kichwa wala hautakuwa mkia, lakini zaidi sana wala hautakuwa kisigino. Unasikia? Hautakuwa kisigino, yani hautakuwa chochote. Sasa wewe unanyofoa tu chwa, kama Mungu anasema ya kwamba atakufanya kichwa na wala sio mkia. No, wrong. Unasikia? Context imeharibiwa pale. Lazima tutembee kwenye ile muktadha wa kile ambacho Mungu anasema. Unaona? Ukitembea katika muktadha unakuwa uko salama. Lazima usikie kile ambacho Mungu anasema, alafu unafanyia kazi, ndipo Mungu anakwenda kutimiza. Siku zote Mungu yuko tayari kutimiza sehemu yake. He is a perfect God. Whatever he says, he will bring it to pass. Lakini akisema kitu panakuwa na condition zake. Zile conditions must be met kabla mkono wa Mungu haujaachiliwa kutimiza kile ambacho Mungu amesema. Lakini hii kunyofoa tu, unanyofoa tu, alafu unasema amesema atakuwa sio kichwa wala sio mkia, umeshakosea pale. Ni kama yeye mtu anasema kwamba Mungu anasema atakidhi mahitaji yangu yote. Hawezi akakidhi. Muktadha wa kile kitabu ni kwamba Paulo anawaambia, unasikia anaandika kitabu kile cha Wafilipi sura 4, watu wa Makedonia, ni kwamba walikidhi mahitaji yake, hakupungukiwa chochote, alikuwa na kila kitu. Na kwa sababu ya kukidhi yale mahitaji, moyo wake ukaguswa, halafu ndipo akasema, na Mungu wangu atawajazeni kila mnachokihitaji. Unasikia? Alafu akamalizia pale. Sasa wewe unaunyofoa tu kama vile wa kwako. Wrong, umekosea kabisa.
Lazima ukidhi mahitaji ya mtumishi wa Mungu kwanza mpaka anaguswa. Unasikia? Akishaguswa sasa ndipo katika uvuvio wa Roho Mtakatifu anakutamkia maneno ya baraka, alafu ndio kile inakwenda kutokea. Sasa unasababisha wewe kwa ule utoaji wako kwa mtumishi wa Mungu. Sasa tusinyofoe maandiko ili tuseme tunachotaka wenyewe. Acha maandiko yaseme kile ambacho yenyewe yanataka kusema, na hapo ndio utabarikiwa na kile ambacho Mungu ametuahidi. Neno la Mungu ni tamu sana ndugu zangu, ukilijua linakupa furaha ya ajabu sana. Tunasema hivi, if you discover what God has promised and you choose to do what God has said, you will recover from any predicament that has bound you for ages. Naitwa hapa Bishop Mpemba hapa. Niandikie barua pepe kama unabarikiwa na mafundisho haya haraka haraka. Barua yangu pepe inaitwa fumbuamacholeo@gmail.com. Nataka nikwambie, ukitii sauti ya Mungu wewe kubarikiwa ni lazima. Bye bye.